Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet? Karibu tena kwa mara nyingine kwenye zulia letu jekundu. Tupo tayari kabisa na habari moto moto kuhusu movie, muziki, televisheni, filamu na mengine mengi hasa yaliyojiri hapa Washington DC. Kwa yote haya basi, karibu ungane nami Sunday Shomari. Lakini kwanza kabisa tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Mwanaume mmoja ambaye waendesha mashtaka wanasema aliamuru mauaji ya rapa Tupac Shakur mwaka 1996 amekamatwa na kushtakiwa kwa mauaji katika kesi iliyosubiriwa kwa muda mrefu katika moja ya fumbo la muda mrefu la medani za hip hop. Mahakama ya Nevada ilimshtaki Duane Keffe D Davis kwa kosa moja la mauaji kwa kutumia silaha hatari. Davis amejulikana kwa muda mrefu na wachunguzi na amekiri mwenyewe katika mahojiano katika kitabu cha mwaka 2019 cha Compton Street Legend kwamba alikuwa kwenye Cadillac ambao milio ya risasi ilisikika wakati wa ufuatiliaji risasi hapo Septemba 1996. Mtuhumiwa huo alifikishwa mahakamani mjini Las Vegas hapo Jumatano na alikubaliwa kuchelewesha kesi yake kwa wiki 2 ili kuwasilisha ombi lake. Duane Keffe D Davis mwenye umri wa miaka 60 ambaye polisi wanasema alishukiwa kwa muda mrefu alianza kujihusisha na mfululizo wa taarifa za umma katika miaka ya hivi karibuni na aliambia hakimu wa wilaya ya Clark County Tierra Jones kwamba wakili wake aliomba muda wa wiki 2. Jones alikubali ombi hilo na kuahirisha kesi yake hadi hapo Oktoba 19.
We always joke me and Tim, the actors, we're action stars now. We running and stuff. And if you look at us, we look like the two most unlikely action stars in the world. It's always like we're the new, we always joke like we're the new.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD. Bado nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.